Bana, mambo vipi mwana michezo? Bana, niko na dada Eliza hapa wa Yanga. Bana, kubwa zaidi ni kuzungumzia michezo. Bana, dada kwema?
Kwema.
Bana, kubwa zaidi mchezo ambao unatazamwa zaidi na watu wengi ambao ni wa dabi ya Kariakoo ambao ni tarehe 15. Tayari bodi ya ligi washatoa ratiba kwamba mechi hiyo ni tarehe 15 Juni. Bana, Yanga Sport Club kauli yenu imekuwa ikisemwa sana kuwa hamchezi. Je, kauli yenu bado ile ile hamchezi au kuna mabadiliko yametokea?
Hamna mabadiliko yoyote, kauli ni ile ile, hatuchezi. Tunachokihitaji ni kunyoosha uhuni unaoendelea kwenye ligi yetu dhidi ya viongozi au mamlaka zinazosimamia mpira wa Tanzania, kwa sababu pasipo na mtu kujitokeza kuweza kukemea hizi mambo zinazoendelea, hatutakuwa na ligi bora. Hii ligi tunayoambiwa kwamba ni bora, mimi naipinga, kwa sababu huwezi kuwa na ligi bora ukaahirisha mechi ya dabi ambayo ni kioo cha mpira wa Tanzania. Kuna watu wanaacha shughuli zao, wanatoka nje ya nchi, wanatoka bara la Afrika kwa ajili ya kuja kuangalia dabi ya Kariakoo. Alafu from nowhere tu, kwa kuwa wewe unahusika na mamlaka ya mpira, unaahirisha mechi pasipo kuwapa taarifa wahusika wa mechi. Kwa hiyo mimi nadhani ifikie mahala tupinge vitu. Hata nyumbani huwa kuna busara zinatumika kwa mzazi na watoto. Unamuonya mtoto wako siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Inapozidi baba unachukua majukumu yako. Kwa hiyo Young Africans kama baba wa mpira wa Tanzania, naweza nikasema ndo mwenye mamlaka ya kupinga madudu yanayoendelea kwenye ligi yetu dhidi ya viongozi wanaosimamia mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani sisi kauli yetu ni ile ile, hatuchezi. Na tumeambizana na viongozi wetu hakuna kugeukana. Tunachokihitaji ni sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa pasipokuwa na kutoa taarifa maalum, alafu unatoka tu kwenye vyombo vya habari unasema ulitumia busara kuahirisha mechi. Tunahitaji kujua ligi ya Tanzania inaongozwa kwa busara au kwa kufuata sheria na kanuni. Tunahitaji kujua wao kipindi wanasema sasa hivi tutumie busara, hapo awali kabla hawajaahirisha mechi walikuwa wapi kutumia busara? Sisi tunachokihitaji ni wao kama wameshindwa kusimamia kanuni na sheria, watupishe tuweze kuangalia watu wanao wenye uwezo wa kusimamia kanuni na sheria ili waweze kusimamia mpira wa Tanzania ili tuweze kupata ligi bora. Kwa hiyo mimi nadhani sisi hatutumii nguvu nyingi. Sisi tumeisha toa kauli ni moja, hatuchezi. Na huo ndo msimamo wa mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans ambao ndo wenye klabu yao. Akina Engineer Hersi, sisi tumewapa mamlaka tu kwamba wote hatuwezi tukaenda pale makao makuu ya Yanga kwenda kukaa tu kwamba tunaongoza klabu. Mwisho wa siku bado tutahitaji viongozi. Kwa hiyo kuwa na viongozi wao hawawezi kuwa na mamlaka moja kwa moja kwamba wao tu ndo viongozi waende kusema dabi ipo, au wao ndo viongozi waende kusema dabi haipo. Ni lazima warudi wazungumze na wenye timu yao ambao waliwapa mamlaka ya wao kuwa viongozi wa klabu. Kwa hiyo sisi tunachokijua kwa upande wetu sisi hatuna dabi ya ligi msimu huu unless wawe wametimiza vile vitu tunavyovihitaji. Mamlaka ya mpira wakitoka madarakani TFF wote, wakitoka madarakani bodi ya ligi wote, na waambatanishe na sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa, tunaweza tukawa tuko tayari kucheza dabi. Pasipo na kuzingatia vitu tunavyovihitaji, hakuna dabi itakayochezwa.
Sasa huoni kama bodi ya ligi na TFF wakishikilia msimamo wao kwa dabi ipo tarehe 15 na wewe Young African ukiendelea kuwa hamchezi, tarehe hiyo ya dabi ambayo ilipangwa ikifika, huoni kama Young African atakutana na adhabu kali kutokana na kutoleta timu katika siku hiyo?
Hiyo adhabu kali tunaomba ianze kwa sababu sisi tusingefika hapa kama kusingekuwa na chanzo cha hili sakata. Mpaka sisi tunatembea mtaani tunasema hatuchezi, maana yake kuna sababu. Huwezi kutoka tu from nowhere ukaanza kusema hatuchezi wakati unajua sheria na kanuni za mpira wa Tanzania. Huwezi kugomea mechi wakati unajua sheria na kanuni. Uliingia mkataba wa kuicheza ligi, unajua kabisa wewe kazi yako ni kucheza mpira. Msimu unapokuwa umetamatika, kabla ya msimu kuanza, vilabu vyote vinavyohusika ligi kuu wa viongozi wao huwa wanashirikishwa, wanakutana na mamlaka za mpira kuweza kurekebisha kanuni kwamba hii kanuni tunaomba tuiongeze hapa, hii kanuni tunaomba tuipunguze. Wanakubaliana wote, Atakayeenda against na hizi kanuni achukuliwe hatua kali. Kwa hiyo mimi nadhani bodi ya ligi na TFF wanachokifanya ni kutumia mabavu kwa kuwa wao ndio wenye mamlaka. Sasa sisi hatutaki watu wanaotumia mabavu kwenye mpira. Tunahitaji watu wanaotumia kanuni na sheria ambazo wao wenyewe na viongozi wa vilabu 16 waliweza kukaa chini kwa akili zao timamu, wakaona zile kanuni zinastahili, zinafaa, ndo tunazozihitaji zitumike. Lakini masuala ya busara, na busara inatumika upande mmoja, hizo mambo tumezichoka. Sasa hivi hatuhitaji tena busara, tunahitaji kanuni na sheria.
Kwenye ligi kuu hapa Simba Sport Club rasmi ndo yupo katika ligi kuu ambapo ameshakosa kombe la shirikisho, amekosa CRDB, sasa nguvu zake zote kaelekeza katika ligi yetu hapa NBC. Tukumbuke mmebakisha wote michezo mitatu mitatu ili katika kutoa ubingwa, kwamba mchezo mmoja huu ambao ndo mnakutana itakuwaje kutoa ubingwa hali ya kuwa huo mchezo pia mnadai kwa mchezo?
Hiyo michezo mitatu mnaijua nyie. Sisi kama Young Africans tunajua michezo tuliyoibakiza ni michezo miwili. Tumebakiza mchezo mmoja wa ugenini dhidi ya Tanzania Prison, tumebakiza mchezo mmoja wa nyumbani dhidi ya Dodoma. Kwa hiyo mechi nyingine mnaijua nyie. Sisi tunachokihitaji ni kanuni na sheria. Wakifuata kanuni na sheria, Young Africans hajawahi kugomea mechi. Young Africans angekuwa ni wa kugomea mechi, angegoma dhidi ya JKT Tanzania, kwa sababu hata tunaenda kucheza Meja Jenerali tulizuiliwa kufanya mazoezi. Kama kungekuwa na kanuni au sheria inayosema kwamba usipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi unaruhusiwa kutoleta timu, basi pale ndipo Young Africans alistahili kugomea mechi. Lakini alijua adhabu inatoka kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu inachokuwa kimevunjwa ni kanuni. Kanuni ni kitu kidogo sana mbele ya sheria. Ukishaona mtu amevunja kanuni, simamia sheria mama za mpira. So kama Simba Sports Club alivunja kanuni, bodi ya ligi na TFF walipaswa kusimamia sheria mama ambayo ndiyo sheria inayoongoza mpira duniani kote. Kwa hiyo hakuna sheria kwenye mpira wa miguu duniani inayosema timu mwenye mgeni asipofanya mazoezi kwamba ni lazima timu mgeni akafanye mazoezi kwenye uwanja wa mwenyeji. Haipo hiyo sheria. Hizo ni kanuni ambazo wanakaa vilabu 16 na mamlaka za mpira wanaadhimia kwamba tutaweka utaratibu wa kufanya mazoezi, lakini sio kwamba mtu asipofanya mazoezi au yeye mwenyewe hajataka kwenda basi iwe ni mandate ya mtu kugomea mechi. Hivi leo hii Simba angeenda kucheza na RS Berkane Morocco, akazuiliwa kufanya mazoezi, je, angegomea mchezo? Na kuuliza wewe, angegomea mchezo? Tanzania kwa maana ya Taifa Stars alienda kucheza dhidi ya Morocco michuano ya kufuzu AFCON. Tanzania alizuiliwa kufanya mazoezi. Je, aligomea mchezo? Ulisikia CAF wamechukua hatua yoyote dhidi ya mwenyeji kumgomea mgeni kufanya mazoezi? Kumbe sasa sio sheria. Kwa hiyo kinachofuatwa ni sheria mama. Ndiyo maana hata Nigeria dhidi ya Libya, Nigeria alienda mpaka airport, alikosa mwenyeji, alikaa takriban masaa 7 mpaka masaa 8. Hana mtu wa kumdirect nini anachotakiwa akifanye. Ili hali ile ni nchi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima awe na mwenyeji wake. Nigeria kitu pekee au hatua pekee walioichukua ni kuandika barua kwenda CAF, na wao wakachukua hatua ya kurudi nyumbani kwao. Nini kilichofanyika? CAF walichukua pointi 3 wakawapatia Nigeria. Na kuuliza swali, kulikuwa na refari pale airport? Kulikuwa na kamisa pale airport? Kulikuwa na wahusika wowote wale wa mchezo pale airport? Kumbe sheria, kanuni ni kitu kidogo sana mbele ya sheria. Haimpi mandate mamlaka za mpira kuahirisha mechi eti kisa mtu kashindwa kufanya mazoezi, alafu from nowhere tu yeye akaenda kuahirisha mechi pasipo. Cha ajabu zaidi, hawakumjuza mwenyeji wa mchezo ambaye ni Young Africans. Wao wamekaa kikao bodi ya ligi na Simba Sports Club wakaamua kuahirisha mechi pasipo kumjuza Young Africans. Kwani yeye Young Africans, mimi naomba niulize, Young Africans hakustahili kupewa taarifa? Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo. Young Africans alipata taarifa yoyote ile ya kuahirishwa kwa mechi? Alipata taarifa yoyote ile ya kuahirishwa kwa mechi?
Walitoa baada ya kuwa wao Simba tayari washaandika barua kwa wachezi kwa sababu ya kuzuia.
Hivi Young Africans unaipatiaje taarifa? Ukiingia kwenye email ya Young Africans utakuta kuna barua ya Young Africans aliyopewa na mamlaka za mpira kwamba tumeahirisha mechi. Maana kabla haujatoa barua kwa watu wote ni lazima muhusika umpe taarifa, then yule muhusika ndo aitoe taarifa kwa watu wake kwamba barua tuliyoipata kutoka mamlaka za mpira ni hii na hii na hii na hii, lakini sisi hatuko tayari kwa sababu hii barua au kuahirishwa kwa mechi hakujafuatwa kanuni wala sheria. Lakini wewe uliona sehemu yoyote ile ambayo Young Africans alitoa barua kwamba sisi tumepokea barua kutoka mamlaka za mpira kwamba mechi imeahirishwa? Kumbe sasa ni wanatumia mabavu na wamefanya wakijua kwa mazoea kwamba Young Africans huwa tuna uwezo wa kuahirisha mechi alafu tunakuja kuwaomba wanakubali. Kipindi hiki sisi hatuko tayari kucheza mpira kwa mazoea. Hatupo tayari kupelekeshwa na kuchezeshwa mpira kwa mazoea. Tunataka tucheze mpira kwa kufuata kanuni na sheria. Kama watu tuliowaamini tukawapa mamlaka za kusimamia mpira wameshindwa, wanasubiri nini madarakani? Kwani wanalipwa pale TFF? Kuna mishahara pale wanayolipwa kina Wallace Karia? Na kuuliza wewe, kuna mishahara wanayolipwa bodi ya ligi? Hasa kama hamna mishahara wanafanya nini? Wasing'ang'anie, wameisha boronga, wanaweza wakatupisha tukatafuta watu wenye weledi, wenye uwezo wa kusimamia mpira wa Tanzania.
Tayari Young African kashatangulia katika fainali ya CRDB ambayo atacheza na Singida Black Stars. Singida Black Stars alicheza mchezo wa nusu fainali na Simba Sport Club ambao Simba alipigwa goli 3-1 dhidi ya Singida Black Stars, wakati ambao Simba alicheza na hao hao katika ligi ya NBC na kupanda ushindi wa goli 1. Nini kilichopelekea Simba kupoteza katika mchezo wa CRDB dhidi ya hao hao ambao alishinda katika mchezo wa ligi kuu?
Huo ndio uwezo halisi wa Simba Sports Club. Simba takriban mechi kuanzia 8 mpaka 10 ni uwezo wa marefa. Mechi ya Tanzania Prison ugenini ni uwezo wa refa, ukampa Simba alama 3. Mechi dhidi ya Mashujaa pale Kigoma ni uwezo wa refa, ukawapa Simba alama 3. Mechi ya marudiano dhidi ya Mashujaa KMC ni uwezo wa refa, ukawapa Simba alama 3. Mechi dhidi ya JKT ni uwezo wa refa pale Meja Jenerali Isamuhyo, kuwapa Simba alama 3. Mechi dhidi ya Coastal Union KMC ni uwezo wa refa, ukawapa Simba alama 1. Mechi dhidi ya Tabora ni uwezo wa refa, ukawapa Simba alama 3. Mechi dhidi ya Singida Liti ni uwezo wa refa, ukawapa Simba alama 3. Mechi dhidi ya Singida ya marudiano ni uwezo wa refa, ukawapa Simba alama 3. Kumbe sasa Arajiga angechezesha takriban mechi 8 mpaka 10 za Simba, Simba hakustahili kuwa nafasi ya 3, hata ya 4 asingekuwepo. Kwa performance wise ya wachezaji wa Singida na spirit yao ya upambanaji uwanjani inaonyesha ni dhahiri hakuna mchezaji hata mmoja wa Simba Sports Club mwenye uwezo wa kumweka mchezaji wa Singida benchi, kwa sababu mchezaji wa Singida aliyoko benchi na anayeanza kiwango ni kimoja. Kwa hiyo unakuja kuangalia pasinge kuwa na marefa kuwa kwenye upande mmoja kwenye mechi za Simba, hasa kuwa upande wa Simba, Simba asingeweza kukaa nafasi ya 3 hata ya 4 na hata ya pili aliyopo. Kwa hiyo sasa sisi kwenda kucheza na Singida, unaenda kuona uwezo halisi wa timu mbili zenye wachezaji wenye uwezo kuanzia spirit ya upambanaji uwanjani mpaka uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Simba wachezaji wake ukitaka kuwakompea na wachezaji wa Singida, hakuna mchezaji wa Simba hata mmoja anayeweza kumkuta mchezaji wa Singida hata mmoja kwa kiwango, hata spirit ya uwanjani ya upambanaji. Kwa hiyo mimi nadhani wameenda kukutana Young Africans na Singida, subiri uone itakuwa ni fainali ya familia au fainali ya klabu mbili za mpira zenye upambanaji.
Bana dada, nashukuru sana.
Karibu.